Na nikamwambia nikusaidie nini? Akanifasiria tatizo iliyomkumba yeye na mke wake. Huyu kijana simfahamu, lakini ameniambia jina yake, ameniambia na kwao Afrika, akaniambia na mke wake jina, kila kitu, kila kitu. Basi aliponieleza maneno yake, mimi kama mimi Dapela niko mwanamke, mimi kama mimi niko mzazi, niko mama na watoto. Hakika roho yangu imeumia na nikasikia naumia kabisa kiundani na kikweli. Nikamwambia sasa, kwa haya yote ulifanya nini? Akanambia Dapela, napima kumwelekeza mke wangu, napima kumbembeleza mke wangu, napima yote, lakini nakiona kama ni nyuma. Naona kama mke wangu alikuwa anaweza kuwa na mawazo mengine kabisa mkichwa. Nikamwambia hivi, mke wako anaweza kubali nikimwita? Akasema sijue. Nikamwambia haya, nisaidie na simu na namba. Akanipa namba. Nikamuita mke wake. Akaniuliza, alo, unaongea na nani? Nikamwambia naongea na Dapela Kabamba, la femme de Sa Majesté Kabamba. Akasema, Dapela, habari? Nikasema mroho yangu asante Mungu, maana naona kama ananifahamu. Nikamwambia mzuri mwanangu, unanifahamia? Aseme mimi nakuona kwa video, napenda ma video zako sana. Nikasema asante mtoto wangu. Nikamwambia kwa watoto wangapi? Akaniambia mimi watoto watano. Nikamwambia kuna wabwana zangu wangapi? Akasema wabwana zako ni wawili na waifu wako ni watatu. Nikasema mamukwe, naona uko bien, nipe habari ya bamukwe. Ase bamukwe yako yuko hapa, alienda kukazi. Nikasema Nikamwambia bamukwe yangu anaenda kazi kweli eh? Aseme nikamwambia unadanganya, sisi sikudanganya. Nikamwambia niambilishe ukweli. Vipi bamukwe njoo baba wale watoto? Ase Dapela, balisa kwambia. Nikasema basi kuna siri. Hakuna siri. Aseme baba yako yuko kwake. Nikamwambia kwa nini umefanya hivi kutoka kwa mume wako na kwenda kuingia mara moja kwa mume mwingine? Ase Dapela, nikikwambia bau bwana hautanielewa mama, hautanikomprendre. Nikamwambia basi nipatie kidogo tu. Uko na muda? Nikasema muda wako sitaikosa. Akanifasiria, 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 akanifasiria vya mingi vya mama yake mkwe, vya familia bwana yake, vya mingi sana. Nikamwambia ehe. Kisha njo vile Mungu akasaidia, tukakimbia kukimbia, njo vile Mungu alitusaidia na kwa Ulaya. Nikamwambia Na sasa ulifika Ulaya, uko tena na mama mkwe yako? Hapana. Uko na wifi zako kisi walikuwa kutukana kila siku? Hapana. Nikasema hivi, sikiliza nikwambie. Ulishaniambia yako, acha na mimi nikwambie yangu. Akasema niambie. Nikamwambia kwenye uko hivi umesha kuwa mjamzito au uko mimba? Akasema a, bado siyakuwa mimba. Nikasema hivi, je, hivi kweli unampenda yule bwana? Asije Dapela, mimi nampenda, mimi nampenda tena grave. Nikamwambia ah bon? Unampenda tena grave? Aseme tena grave dada. Nikasema sawa. Nikamwambia nataka nikwambie kitu kidogo. Hivi kweli maneno unaniambia ni kweli? Akaniambia maneno nakwambia Dapela tangia Afrika mpaka hapa ni kweli. Nikasema sawa. Kwa nini usimsamee tu bwana yako? Ase hey, nilishapata mapenzi. Napata mwanaume ananipatia mapenzi ya mzuri Dapela. Mimi siwezi yangu kurudia tena kule. Nikamwambia kwa nini kumfundisha bwana yako? Ase mimi ndio kumfundisha. Banaume tu ya Kivu tu abajua yake tu kitu. Nikamwambia we. Ase nisiseme, si ni kweli shia. Mwanaume hata ananiambia hata siku moja sema unapendeza. Mwanaume hata kwambia hata siku moja bibi yangu kwa mzuri. Nikamwambia na huyu ndio alikuwa kwambia kwa mzuri. Aseme ni bwana alikuwa anapenda kuniambia esko iba koza kitoko. Nikamwambia hivi kwa kudenda kweli na kukuvutia ili umpende yeye. Akasema hapana, ni amure tu, alinipenda tu. Nikamwambia sawa, na bwana wako akuwa amure kwako. Akasema Dapela, utaishi na wanaume ufike na mwanaume ufike kuzala watoto 5. Hakuna siku ulivala ukapendeza, bwanako anakuambia sasa, bibi yangu unapendeza eh. Bibi yangu uko kiana eh. Bibi yangu uko hivi eh. Dapela dada, Huko mwanamke kameme. Nikamwambia mimi nakuelewa. Lakini kitu kimoja tu nitakwambia, neno moja au mbili wala tatu sitakata pale. Nikamwambia hivi, naomba unisikilize. Akasema sema Dapela, bwana mwata ingie tena kwa barabara siku batu Mungu mnatembea kwa hata bizu njoo bwana gani huyu? Shia. Hey. Ile mapenzi yako ya kule bwana. Nikamwambia hivi unaamini kabisa Kinwa anaweza kushinda mwanaume wa este mapenzi? Dapela anashinda. Nikamwambia bongo. Akanambia kweli. Nikamwambia bongo unampendelea tu. Sababu ulikuwa yajua Lingala hivi sasa unaweza sema kalingala kadogo juu yake, unaona kama anakuwa na valeur, lakini haiko vile. Akanambia hivi, Dapela nampenda tu. Nikamwambia sawa unampenda. Nikamwambia kitu cha kwanza. Akanambia hivi, Dapela mbona mimi naona sawa unasirika? Nikamwambia ndio. Mimi nasirika sababu mimi sipendake bunyumba ibomoke, sipendake. Sipendake. Ona gisi unatumikisha akili ya upumbafu, unabomola bunyumba yako. Wewe unafikiri ule bwana anakupenda kwa kupenda kutoka kwa roho yake? Hapana. Anakupenda sababu ya wale watoto. Anakupenda sababu ile franga wale watoto watano yeye ndio kwa anaichezea. Chunga kesho kesho yake atakwambia omoni sheri anajifanyia kama hapendi kula. Yeye ule anakosa, unamwona sasa anakosa appétit. Yeye ule naona mwambia hivyo kwa yaitiwa sheri wa watu uko na sheria saa moja. Wewe uko yaitiwa sheri kisha unasikia anakwambia hivi sheri nazana problem nazana kama moko ya monene na wewe utamwambia likambo nini sheri nanga. Kisha nakwambia oyebi ke mama boy alingia azwa operation mama zobela mais problème eza nde mbongo ezangi mbongo. Est-ce que vraiment oki ondima mama akufa na we na mama mko yako utasema te po ali mama akufa. Bon, sala moi geste po famille endima yo hein, sala moi geste to me ata mama na hôpital. Ukimuuliza hopital nini atakwambia hopital ya cinquantenaire. Si uko Bulaya? Hopital ya cinquantenaire. Tufalanga tote twabana batoto tote. Yeye ndio anatubeba sasa. Hivi ni kweli? Kisha baba yao ashinda na hangaika. Baba yao mwalibazala wale batoto ashinda na pondekana juu tu ayakwambia uko mzuri, juu tu ayakupiga beze barabara, juu tu unakamata mamotifi za zina kichwa na mkia. Kwa nini ufanye vile? Na kwa nini usimsamee bure bwana yako? Msamee bure ingali mbele ya wakati. Bado bwana yako anakupenda. Kumbuka bwana yako ndio ananiita, bwana yako ndio ananiambia maneno yako. Mtoto mwanamke, naomba ufungue masikio yako. Huyu mwanaume anahangaika. Aliongea na mie iko nalia. Tatizo ya mubaya zaidi, unamkatalia hata sione batoto yake juu ya nini? Na wakati bale batoto libake. Unazala batoto wawili hapa Bulaya, ulizala batoto walitoka nabo Afrika. Kwa nini umsumbue? Hana haki ya kuona batoto yake juu ya nini? Na maneno ya bongo natia yulu. Ili tu serikali iseme asionake batoto yake. Kumbuka kama kuna Mungu anayekuwa Mungu wa justice. Kama ulichukia, usingechukia kiasi hiki kumtenga kabisa mzazi na watoto yake. Sababu unampenda yule Kinwa, alafu unaanza kusema argument, unasema bana jua mapenzi, mpumbavu we. Hivi ungelikuwa Afrika ule Kinwa angekujuaka we. Angekujuaka? Akanijibia hapana. Nikamwambia sasa kama angekujuaka kwa nini leo usumbuke naye? Tapela sini senda kwake. Nasema alikuoa. Alisa kutolea mali. Bado iko na prepare kutoa mali. Nikamwambia hiyo hiyo mali ya watoto yako najua tena kuoa we mjinga we.
Kweli.
Hiyo hiyo mali ya watoto yako, hiyo hiyo franga ya watoto yako ndio tena kuoa tena we peke. Wanawake ambao mnajioa kwa siku ya leo ovyo. Mimi kama mkubwa yako, kama mama yako, sio miaka yako. Akasema miaka yake. Nikamwambia niko kama mama yako mdogo, niko kama mkubwa yako, niko vyote kama hata mama yako mzazi. Ningekuomba ukamate maneno mimi nakwambia. Ikala fasi moja kama mkitanda kama mafika, ukunjame chini uwaze. Bwana yako anasema anakukaribisha kwa mikono mbili. Hata kama uko na mwanaume anasema hata hesabia makosa, anajua kama alikukosea. Urudie, urudie, atakupokea na mikono miwili.
Na utoe ushahidi hata kwangu akikukosea. Na tangu leo ataanza kuambia unapendeza bibi yangu, uko wakiana bibi yangu, na ile bezo nalilia atakupatia. Leo ndio atajifunza, ndio jibu amenipa. Nikamwambia hivi, waza mtoto wewe, ule mwanaume akupende bongo, anakudanganya sababu ya franga. Mwanaume ajawa na kartasi, wewe ndio unataka kumpatia kartasi, ulishapata nationality, unataka kumpatia mwanaume kartasi mwenye ujua hata juu ya nini? Anakudanganya ule, hakupende, ni sababu ya ile kartasi na hela uko nazo. Mama, rudilia bwana yako, bwana yako anakuchunga na mikono mbili. Naomba kila mtu mwanasikia maneno, na kama anamjua mtoto mwanamke amshaurie kwa pembeni, maana sitaki kutaja jina ya mtu, lakini nakuomba urudie. Bwanako anasema mlango wako uko tayari na funguo unajua anaziachaka usiku wala mchana, ukuye atafungula mlango na kufungulia aone batoto yake. Usiue huyu bwana, umsaidie. Rudia mama, na atatenda kila kitu unataka. Asante mtoto wangu, najua unanisikiliza, si vile? Na yeyote anaisikia maneno hii aifanyie kazi, alinde nyumba yake, asibomoe nyumba. Sio bwana unifanyizie hivi. Kama unapenda bwana kufanyizie vile, mwambie nataka unifanyizie hivi na mimi nijisikie kuwa mwanamke. Na nyinyi wanaume, sisi wanawake tunapenda tu petiwe petiwe. Jameni, unampeti mume wako, mke wako, ili azidi kukupenda na mapenzi yazidi kuendelea. Asante, ingawa mtanisikiliza mzuri. Mwah. Bye.